Watendaji wako wote kwamba mpata maagizo au maelekezo mmefanyia kazi. Hilo moja linaonyesha kwamba tupo kwa ajili ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. KMKM ni jeshi kubwa katika visiwa vya Unguja na Pemba na ndio wamiliki wa maji haya ya visiwa hivi. Kama tunavyojua nchi yetu au visiwa vyetu ni water bodied.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunahitaji kuimarisha ulinzi kwa maeneo mengi ya bahari yetu kuhakikisha kwamba tuko salama. Sasa hivi KMKM ina mkakati wa kudhibiti swala zima la deep sea fishing kushirikiana na ZMA na vyombo vingine vya ulinzi wa baharini kuhakikisha kwamba deep sea hatuibiwi.
Sawa
Hiyo ni mipango ya kikosi, lakini pia ili tuweze kufanya kazi zetu vizuri, lazima bahari tuizunguke kiulinzi.
sawa. Sawa.
Katika kuizunguka kiulinzi ndio tumeona kwamba tuendelee kuestablish au kuanzisha kambi sehemu mbalimbali pale inapowezekana. Mkakati huu haupo Unguja peke yake. Sasa hivi tunaelekea na Pemba, kuna maeneo Pemba tumeshaanzisha kambi kabisa. Katika hilo pia KMKM imeplani katika mkoa huu, katika wilaya hii ya Kusini, tunategemea kuanzisha KMKM Secondary School. Kwa hiyo hiyo ni plani ya kikosi kuanzisha KMKM Secondary School, na hiyo kambi ambayo tunaizungumza tutakwenda kuona, lakini pia kwa maeneo ya juu tungeomba pia tuna hilo wazo ambalo sasa hivi liko kwenye mchakato katika level ya kikosi, lakini nimeona kwa sababu tumefika hapa ni vyema na hilo wazo nilete kwako.
Asante sana.
Tunategemea kuanzisha KMKM Secondary School katika wilaya hii.
Asante. Ndugu Komando na maafisa uliofuatana nao, maombi yenu yapo muda mrefu na yameenda ngazi kwa ngazi, tunaelekezana fanyeni hivi, fanyeni hivi, lakini mwisho hivi sasa yamekaa katika hali nzuri.
Sawa sawa sawa. Sawa sawa sawa. Inshallah, inshallah.
Na nishukuru mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, tunakuhitajini sana, na ndio maana kwa sababu tunakuaminini sana katika ulinzi wa majini,
Ni sahihi.
na sisi tumezungurukwa na bahari.
Ni kweli, ni kweli.
Wilaya ya Kusini huku ni mwambao.
Majitu usoni uangalie.
Hapa hii hapa iliyo chini hapa,
Ehe, hiyo ya chini.
Ndio, hii ndefu ndefu hii.
huu tunasema ni mlango,
Ehe, mbili hizo.
Ndio.
Huo ni mlango wa kuingilia kwenye bahari huo, ambapo hakuna mwamba kama huu wa mawe.
mlango wa kuingilia kwenye bahari. Pale unaweza ukapita hata kama maji huku yashatoka.
Ehe,
Kwa vigalaa vidogo vidogo pale wanapita kuelekea baharini.
unapita pale
Sawa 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 sawa. Mlango ule.
Ule ni sasa katika survey zetu itabidi muje mfanye survey ya chini huku chini, muangalie hali ya huo mlima.
Ndio. Ndio, ndio.
Nani hii tuanzeni hapa, maana yake hapa tunapiga juu, tunapiga mpaka
Sawa.
unapiga huo.
chini.
Sawa sawa. Kupitia Mheshimiwa Sheha na watendaji wengine wote wa wilaya ambao wanakusaidia. Tumefikia hatua nzuri, eneo tumeliona, na kama nilivyokueleza dhamira ya KMKM ni kuhakikisha kwamba ina dominate bahari kiulinzi.
Sawa, ndio,
Na sasa hivi tuna changamoto ya blue economy.
ndio,
Wanasema changamoto igeuze kuwa fursa.
sawa sawa,
Kwa hiyo sisi tumeamini kwamba uchumi wa blue utaanzia KMKM.
ndio,
Utaanzia kwa kiulinzi, ya pili utaanzia kwa kuvua sisi wenyewe.
sawa
Bahari tutailinda kisasa zaidi.
sawa,
Kwa hiyo tukikaa kwenye engo ambazo ni nzuri, ina maana tuna uwezo wa kuona mbali zaidi.
sawa sawa,
Kwa hiyo kwa hayo machache, Mheshimiwa DC, mimi naomba nikushukuru na tunasubiri maelekezo yako lini watu wetu waje kwa ajili ya kuweka zile hatua za mwanzo, features za mwanzo, ili tuweze kuwasiliana na watu wa ardhi Nao waweze kuja kutuwekea mambo mengine yakae vizuri.
asante. Sawa sawa, sawa sawa, Asante.